Mtoto wa Tanzania kwenda shule ni lazima. Ndio sera yetu. Na mimi nasisitiza, hata kama mtoto ni wako, kumpeleka shule ni lazima. Nataka niagize halmashauri na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye eneo lako tena hili la mjini, jiridhishe, hatuoni mtoto mwenye umri wa kwenda shule yuko kituo cha mabasi anauza bajia. Wote shule. Hakuna sababu. Tumeondoa michango ya hovyo hovyo shuleni ili kuwawezesha wazazi hata wale wasio na uwezo kusoma kupeleka watoto shule. Narudia tena, michango ya hovyo hovyo, michango ya hovyo hovyo, michango ipo, imeondolewa ile ya hovyo hovyo. Ipi hiyo? Labda mwalimu jioni na baadhi ya wanafunzi hiyo. Haya, kesho kila mmoja 500 500, sina maelezo. Hiyo ndio michango ya hovyo hovyo hiyo. Au kamati ya shule ikapanga tu kesho kila mmoja mzazi aje na shilingi 1000 asina maelezo thabiti. Hiyo ni michango ya hovyo hovyo, serikali imeifuta. Hatuzuii michango ya kimaendeleo. Labda choo kimeharibika kwa haraka haraka, wazazi mnakutana mnasema, jamani, mpaka tuambie TAMISEMI, kwa nini sisi tusianze pale? Mkakubaliana, mkapanga mpango wenu wa kujenga choo kile, mtachangia shilingi 2,000, hiyo inakubalika, lakini mchango huo atakayetangaza pamoja na mipango yenu ni mkuu wa wilaya pekee. Hatutaki kumkwaza mzazi kumpeleka mtoto wake shule kwa sababu ya michango hiyo. Hayo ndio malengo. Na kwa hiyo sasa wazazi pelekeni watoto shule. Shule zipo, madarasa yapo. Tuwapeleke watoto tuone tunatakiwa tuongeze madarasa mangapi. Mipango ya serikali ipo. Na rais wetu ametuagiza kufuatilia haya na kuona kabisa mwenendo wa watoto wa Tanzania wanapokwenda shule. Lakini pia najua hapa kuna wanafunzi, kama niliweza kuuliza, changamoto ziko nyingi, najua idadi ya walimu bado haitoshi, na hasa upande wa masomo ya sayansi. Tuna upungufu wa walimu kwenye masomo ya sayansi. Mheshimiwa Rais ameshatoa kibali kwa utumishi watoe kibali cha ajira kwa walimu, na walimu ambao watapewa nafasi sasa wengi ni walimu wa masomo ya sayansi na masomo ya sanaa, tuna walimu wa kutosha.
Endelea kufurahia vipindi vyetu bomba na ngoma
kawaida kupita kukagua miradi inayotekelezwa kwenye maeneo ya wananchi, kama je, inakwenda vizuri, fedha iliyoletwa inatumika vizuri, na kujiridhisha kama mradi huo thamani yake inafanana na pesa iliyotoka. Kwa hiyo malengo haya pia yanatupitisha kwenye miradi hii ambayo inatekelezwa sasa ya ujenzi wa vyumba vya madarasa kwa sekondari na msingi, lakini pia tuna ujenzi wa vituo vya afya na miradi ya maji ambayo imetokana na ile fedha ya mkopo ambayo imepelekwa kwenye halmashauri zetu. Miradi hii kwenye sekta ya elimu tuliwekea malengo mpaka tarehe 15 tarehe 10 ya mwezi wa kwanza ya mwaka huu iwe tayari na tarehe 17 kupokea wanafunzi. Na nimekuja hapa nimeona vyumba vyetu viwili ambavyo vimejengwa kutokana na fedha ile, nimeingia ndani nimeona jengo, lakini pia na madawati, eneo ambalo kidogo ambapo sikuridhika nalo ni madawati yamewekwa bati juu, alafu fundi hakulitengeneza vizuri kule mpakani. Kwa hiyo kuna nchi ambayo ni hatari kwa vijana wetu kwa kujikata. Kwa hiyo nimewambia waondoe, waweke mbao ili mtoto akikaa pale. Wala haitakuwa halmashauri ya kwanza kuweka mbao. Nenda Mbulu, shule zote, madawati yote wameweka hiyo square pipe, lakini mbao. Kwa nini mbao? Ubao hautoi ncha inayoleta madhara kwa au sare ya mwanafunzi au yeye mwenyewe. Lakini naona hapa Fundi akumaliza vizuri. Naomba injinia plani hii amkujifunza kwa wenzenu. Bado kule pembeni kuna maeneo yako riski, ni rahisi pia mtoto kukata na hivi, na bati hili linaweza kusababisha tatizo la tetanus kwa mtoto akishajikata. Kwa hiyo haikubaliki. Kwa hivyo maelekezo kuhakikisha wanaondoa madawati haya na yale mabati na waweke mbao. Kwa hiyo kazi ifanyike ya haraka sana, tafuta mbao, tengeneze, njooni hapa, badilisha bati za juu pale kwenye mkalio na kile cha mgongoni kile. Wanatoka mashaka yataisha mapema sana haya kama mtaacha bati hilo. Kwa hiyo hiyo kazi ikamilike haraka sana ili wanafunzi waendelee kuyatumia na masomo yaendelee. Hilo ndio ambalo nimeliona hapa, kwa hiyo marekebisho yafanyike. Baada ya haya, kwa wilaya ya Babati, maendeleo ya kielimu, taarifa tulizonazo kutoka ofisi ya elimu ni mazuri. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza walimu kwa kazi kubwa mnayoifanya. Taaluma ya kimkoa bado ni nzuri, ufaulu unaongezeka kwa kasi. Na hili nataka niwapongeze, si tu walimu ambao wakati wote wako darasani, lakini wazazi wenyewe. Sasa hivi tunaanza kuona wazazi mmeanza kuona umuhimu wa elimu. Jambo hili ni muhimu sana, na lazima tushirikiane na walimu kuwalea watoto wetu. Mazingira ya kitaaluma, mzazi ana nafasi kubwa zaidi ya 60% ya kumwandalia mazingira mazuri ya mtoto, na 30% tunampa mtoto mwenyewe, tunampa mwalimu kwa kumuongoza siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huyu mwanafunzi mwachia 10% ya kuongoza na yeye mwenyewe kujitambua, kuingia darasani, kusikiliza, kutimiza masharti, yani kuandika kazi za walimu. Hiyo. Kwa hiyo tumegawa hizo percentage hizi ili kila mmoja awajibike. Uwajibikaji mkubwa ni kwa wazazi, na kwa ufaulu huu tunaamini wazazi sasa mnatambua umuhimu wa elimu, mmebadilika, mnasimamia elimu ya watoto.
Endelea kufurahia vipindi.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.